Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu lijulikanalo kama HLPF bado linaendelea hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Nasi tunaendelea kuzungumza na washiriki.
Vile nimesikiliza watu wengine na mimi nimesoma mengi kutoka kwa hawa watu. Hivyo mimi yule ambaye alikuja hapa ni mtu tofauti na mwenye anatoka hapa kuelekea Texas.
Na katika kujifunza Kiswahili hii leo tunabisha hodi Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, kupata maana ya neno ukumbizaji. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2023. Mimi ni Lea Mushi. Kabla ya kusonga mbele, kwanza nampisha Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Miili ya takribani watu 87 wa kabila la Masaliti na wengine wanaodaiwa kuuawa mwezi uliopita na vikosi vya msaada wa haraka RSF na washirika wao huko Darfur magharibi mwa nchini Sudan imezikwa kwenye kaburi la pamoja huko El Geneina kwa amri ya vikosi hivyo, kulingana na taarifa za kuaminika ambazo ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imezipata. Taarifa ya ofisi hiyo kutoka Geneva, Uswisi, imesema miili mingine 50 ilizikwa katika eneo moja tarehe 21 mwezi Juni. Miili ya wanawake saba na watoto saba ilikuwa ni miongoni mwa waliozikwa kwenye kaburi la pamoja. Watu wa eneo hilo walilazimishwa kutupa miili hiyo katika kaburi la pamoja na kuwanyima haki marehemu ya kuzikwa kwa heshima katika moja ya maeneo rasmi ya makaburi ya jiji hilo. Duru za habari zinasema takribani miili ya watu 37 ilizikwa tarehe 20 Juni mwaka 2023 katika kaburi la pamoja lenye kina cha mita 1 kwenye eneo la wazi linaloitwa Al-Turab Al-Ahmar au Udongo Mwekundu katika eneo la polisi kufanyia mazoezi ya kurusha risasi ambalo liko takribani kilomita 2 hadi 4 kutoka kaskazini magharibi mwa makao makuu ya polisi ya hifadhi ya kati magharibi mwa El Geneina. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya ukimwi UNAIDS imeeleza kuna njia ya wazi kabisa ya kumaliza ukimwi ulimwenguni ifikapo mwaka 2030, na njia hiyo inaweza kusaidia kujiandaa na majanga mengine makubwa yasiyotazamiwa na hivyo kuwezesha ufikiaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Ripoti hiyo iitwayo Njia ya Kumaliza Ukimwi imeeleza kuwa kumaliza ukimwi ni uamuzi wa kisiasa na kifedha, na nchi pamoja na viongozi wanaofuata njia hizo tayari wameshaona matokeo makubwa. Miongoni mwa nchi hizo zilizotajwa kuwa na mafanikio ni Tanzania, Rwanda, Zimbabwe, Botswana na Eswatini. Na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limekaribisha mchango wa dola milioni 2 uliotolewa na shirika la Marekani la msaada wa kimataifa USAID ili kusaidia wananchi wa miji mitatu nchini Zimbabwe. Fedha hizo zitatumika katika shughuli mbalimbali ikiwemo kuwapatia wananchi ufundi stadi kuhusu kilimo cha kisasa pamoja na kuwakopesha fedha taslimu ili waweze kujikimu kwa mahitaji mengine. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni wasaa wa kujifunza Kiswahili, na leo tunaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambapo jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu lijulikanalo kama HLPF limeingia siku ya nne hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, ambapo wawakilishi wa nchi na serikali, wanasayansi, wanazuoni, Mashirika ya Umoja wa Mataifa, asasi mbalimbali na vijana wanakutana kujadili namna ya kuchukua hatua ili kuhakikisha malengo hayo ya maendeleo endelevu yanatimizwa ifikapo mwaka 2030. Mmoja wa walioshiriki ni Job Omanga, raia wa Kenya anayeishi Texas hapa Marekani, akijishughulisha na sekta ya afya hapa Marekani na nyumbani Kenya. Mwenzangu Arnold Kayanda amezungumza naye. Kwanza, Omanga anaanza kueleza ujumbe wake aliokuja nao kwenye jukwaa hili.
Umoja wa Mataifa unataka kupata suluhu ulimwengu mzima. Kama hapa Marekani penye tumepata nafasi kukua, kuna vitu nyingi sana wamepata suluhu, hata ingawa zingine wanaendelea kutafuta suluhu. Lakini mimi ni yule ambaye ninaamini ya kwamba kama kuna shida Afrika, kama kuna shida Amerika, hiyo shida itakuwa spread all over the world.
Itasambaa kote duniani.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Aha.
Sasa kwa mfano ni jana nilikuwa mkutano na waziri kutoka Netherlands.
Ndio.
Walikuwa na mkutano wao, walinialika huko. Na niliwaambia hivyo, nikawaambia wao wanaendelea kujaribu kuona vile kila mtu hapa duniani atapata maji safi. So niliwaambia wacha wakuje huko Afrika, sio kupatia watu msaada, lakini tushirikiane. Kushirikiana ni kumaanisha ya kwamba kuna vijana huku nyumbani wengi wako na ujuzi, wako na nguvu, kitu hawana ni motisha. Wakiunganishwa tutakuwa na maji safi, sababu kuna maji huku nyumbani. Kitu hiko ni watu waungane pamoja, wafanye kazi pamoja kwa kushirikiana. Na hii mambo ya scholarships ambazo wanatoanga hapa Marekani, nilitoa changamoto na kuambia wapatiane hizo scholarships kwa wanafunzi wengine huko Afrika. Tukipata wanafunzi 20 wakuje hapa, wasomee hapa, warudi nyumbani, wataenda wachukue huo ujumbe kwa wengine huku nyumbani. So hiyo ndio ilikuwa ujumbe yangu kwa huyo mkutano. Na kwingine kuna mkutano nilikuwa nayo hapa siku ya Jumatatu ya servant leadership and supporting young people ambao wanataka kuingia katika viti vya uongozi. Mimi ninaamini ya kwamba vijana sio viongozi wa kesho, wao ni viongozi wa sasa, na lazima wapatiwe motisha, lazima wakuwe supported ndio wakuje kuchukua ushukani. So changamoto yangu kubwa hapa kwa mkutano ni kuambia viongozi wote walikuwa hapa. Nilikutana na magavana wetu wanne kutoka nyumbani, nimekutana na seneta wetu nominated kutoka nyumbani na mbunge, nimekutana na permanent secretary hapa. Ujumbe wangu ndio huo, tupate kupatia vijana nafasi ili na wao waanze kuwa viongozi wa sasa. Wasingoje mpaka wakati wanatoka ndio vijana wanaanza kupatiwa nafasi, sababu wakati huo utapata vijana wamekuwa wazee.
Sawa sawa, tunashukuru sana kwa ujumbe wako, na kuna lolote ambalo mpaka sasa hivi unaona kwamba umelipata jambo jipya, kama usingekuja kwenye mkutano huu ungelikosa?
Ukweli wa maneno, nimejua ya kwamba hii dunia kuna marafiki, na kama nchi yetu ya Kenya, ingawa nilikuja hapa kutoka Texas, nchi yetu ya Kenya iko na marafiki wengi sana. Na hao marafiki mimi nimejaribu kwa uwezo wangu kutengeneza hao marafiki, na nina hakika ya kwamba hao marafiki watanisaidia nisaidie watu wetu. Hivyo nisingekuja hii mkutano, singejua ama singekutana na hao marafiki. Na ukweli wa maneno ni kwamba wakati ninaongea kile ambacho mimi ninajua. Nimechukua muda na mimi kukaa na kusikiliza watu wengine. Vile nimesikiliza watu wengine na mimi nimesoma mengi kutoka kwa hawa watu. Hivyo mimi yule ambaye alikuja hapa ni mtu tofauti na mwenye anatoka hapa kuelekea Texas.
Asante sana ndugu yangu, karibu wakati mwingine.
Nashukuru. Asante sana. Na wewe asante sana. Sikuwa najua kwamba United Nations, Umoja wa Mataifa, wako na redio ambayo Inafanya utangazaji wake kwa lugha ya Kiswahili.
Redio ipo, tuna matangazo yetu tunayapeleka kwa partner stations ama tunawaita washirika wetu Afrika Mashariki na Kati na kwingineko duniani. Tunapeleka pia, tunashirikiana na vyuo vikuu mbalimbali duniani ambavyo vinafundisha Kiswahili, wanasikiliza matangazo yetu, wanayatumia kufundishia. Lakini huko Afrika Mashariki tunapeleka kwenye hizo redio za mashinani, wanatusaidia kutangaza matangazo yetu na televisheni vile vile.
Hamna shida. Hamna shida.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu.
Nimeshukuru.
Shukrani.
All right.
Ni Job Nyangenye Omanga na mwenzangu Arnold Kayanda wakijadili kuhusu jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa linalohusu malengo ya maendeleo endelevu linaloendelea hapa Umoja wa Mataifa. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili na mpisha mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, akieleza maana ya neno ukumbizaji.
Uswahili unaweza kuwa unazungumza kitu fulani lakini sicho ambacho umekusudia. Mathalani, unaweza ukawa unafagia, lakini ukifagia kwa kuzoa taka kuna namna yake, tunaweza tukakiita kitendo hicho. Lakini kuna ile hali ya kufagia uwanja au barabara kwa usogezaji wa taka pembeni kwa kutumia ufagio, huo tunaita ukumbizaji na sio ufagiaji kama ambavyo wengi tumezoea kusema kwamba baadhi ya maeneo ambazo takataka hukusanywa husogezwa mahali pembezoni mwa barabara au sehemu nyingine yoyote ili zije ziokotwe pale mtu anafanya ukumbizaji.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada, tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache ambalo nataka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.